Pili, lakini mheshimiwa ambaye tunamjadili hapa ni mbunge mzoefu, sisi tumemwangalia wakati hatujaingia humu ndani. Na Mheshimiwa Spika, wale wabunge ambao hawakuwemo bunge lililoisha la 11, Mheshimiwa Mpina alifanya kitendo kama hiki hiki cha kudharau bunge. Tumemsema bungeni, baada ya kutoka hapa akaenda kutushikisha adabu kule kantini. Tukaingia humu ikatajwa apelekwe maadili, lakini Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa mbunge Ndugai akaomba radhi kwenye bunge tukamsamehe. Sasa hii imekuwa ni tabia, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, wewe spika wetu hapa ni mbunge na spika wetu unayeongoza mabunge ya dunia. Kukuchagua wale wazungu walikuveti vitu vingi ikiwemo na standard yako ya kutuongoza humu bungeni. Sasa kwa sisi ambao tuna wivu na hicho cheo chako cha kimataifa, tunakuona unafanya kazi nzuri, na mimi binafsi napendekeza